Ama kweli mwanamke ni jiko, na sifa kubwa ya mwanamke tunaambiwa ni jiko, yaani jiko na usafi. Na ndio maana visa vingi sana vya kuachika ama kutokuelewana na wakwe huko ndoani ni vile mwanamke akionyesha hali ya uvivu ama kutokujua kupika, lakini pia akiwa mchafu. Na ndio maana mara kwa mara huwa nakusogezeaga stori za Tanasha Donna kwamba kule ukweni kwake kwa Diamond Platnumz alivyotoka tu vita ilianza, watu wakaanza kusema, I mean wale watu wa karibu wakaanza kudai kwamba ni binti ambaye si msafi, ni binti ambaye alikuwa hapendi kupika, yeye ni urembo tu binafsi, lakini kwa habari ya ndani hapo, kama mwanamke ambaye amewekwa ndani ni mtu ambaye bado kabisa. Sasa hivyo tu ni katika hali ya mahusiano. Je, ikija kwenye ndoa huko itakuwaje? Kwa wako akaamua kuunganisha hayo mambo na kuweza kumtimua. Lakini Tanasha Donna siku za hivi karibuni amezidi kutuonyesha kwamba naye ni hodari kwa habari ya kupika, hata kama alikuwa ajui, lakini amejifunza kutokana na makosa. Leo hii Mama Dangote naye jamani ametuziba midomo. Leo hii Mama Dangote naye ameweza kutuonyesha pichi lake, licha ya kuwa yeye ni ana pesa. Sidhani kama Diamond Platnumz anaruhusu mama yake aweze kuingia jikoni katika umri wake huu aliokuwa nao, lakini kwa kuwa ana pesa, unafahamu house girl huku na kule, kwa hiyo ni mara chache pia hata Mama Dangote kuingia jikoni. Lakini leo hii ametuonyesha kwamba licha ya pesa ambazo anazo, lakini hata yeye pia yuko vizuri katika kupika. Hatushangai kwa Mama Dangote yeye kupika ama kujua kupika, kwa sababu ni mtu ambaye si kwamba alizaliwa hivyo ama alianza tu kuishi katika mazingira mazuri kwamba kila sehemu geti kali ama nini. Mazingira ya ama maisha ya umaskini ndo ambayo alianza nao. Kwa vyovyote vile mtu anaanza kujifunza vitu kutokana na mazingira ambayo anakuwa anaishi nayo. Na ndio maana wale watoto ambao wamelelewa kimayai mayai yale hauwakuti kwamba hata eti wamemaliza darasa saba hata sekondari, wengine mpaka chuo wanatoboa. Bado wengine hawajui kufua vizuri, bado wengine hawajui hata kupika vizuri kutokana na malezi. Lakini kutokana na lifestyle ama background ya maisha ya Mama Dangote, bila shaka ni mtu ambaye kama kupika kama kuungua ameshaungua sana tu. Kipindi hiki tu ndo anakula bata. Lakini hapa watu wengi sana wameitafsiri hii kitu ni kama jibu hivi kwa wale wote ambao walikuwa wanadai ama walikuwa wanazungumza kipindi kile Tanasha Donna, watu wanaanza kusema kwamba oh, huyu amekorofishana na wakwe kule kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anamlisha Diamond Platnumz chips. Watu wakawa wanasema huyo Esma yeye anajua kupika, huyo Mama Dangote akikaa jikoni pishi linaeleweka, au kumtimua tu binti wa watu Tanasha, na pengine sio kosa lake, pengine ni mazingira tu maisha yaliyolelewa. Apart from kumtimua, wangekaa naye, pesa si zipo. Diamond ameshindwa kumuingiza bana kwenye nini zile kozi za mapishi akajifunza, ama wakaenda naye taratibu tu kuliko kumuumbua. Na jambo ambalo watu wengi sana halikuwapendeza ni vile ambavyo wamesubiri mpaka aondoke, alafu ndo wanaanza sasa kuyatoa yale yote ya ndani. Kwa nini alivyokuwepo msingeyazungumza? Kondo hivyo Tanasha Donna kitendo cha kuonyesha basi na yeye Mama Dangote amekuja juu kwamba msimuone tu Tanasha kwamba ndiye anayeweza, bali hata mimi pia pishi naliweza. Yaani unafahamu Mama Dangote anatumia mashoto na hapo yupo anapika kuku wake, sijajua ni mchemsho ama ni rosti, lakini inaonekana bado maji shata shata. Watu wamemsifia kwa kweli, kwa sababu hata ukitazama jiko ni safi. Wanasema ukitaka tu kujua kwamba huyo yukoje kwa habari ya usafi, basi angalia chooni kwake na angalia jikoni kwake. Wanawake wengi sana huwa wanapimwa katika hivyo vitu, licha ya kujua kupika. Lakini je, ni msafi wewe? Ni na usafi huwa unaangaliwa jikoni, usafi huwa unaangaliwa chooni, usafi huwa unaangaliwa chumbani pale anapolala. Kwa sababu kwa vyovyote vile sebleni ni lazima tu mtu atapaacha pasafi muda wote, kwa sababu anajua pale ni kama reception. Mgeni yoyote akija ni lazima atafikia pale. Kwa hiyo hata kama kokote hatosafisha, lakini anajua kabisa sebleni, ngoja tu jijitutumue pawe safi, kwa sababu kwa namna, yani kwa vyovyote vile, nitake nisitake, watu lazima watafikia hapa, ila chumbani nani anaona? Ndo nakuta nguo kule, mto kule, huku kimekaa hiki kimekaa hiki, mpaka kuna muda mwanaume sasa anachoka yeye mwenyewe anashindwa. Kwa hata kama ni chumbani anatakiwa vitu viwe vizuri, vitu vikae kwa mpangilio. Lakini jikoni ndo kabisa, chooni ui jamani, Mama Dangote hapa watu wengi sana wamemsifia kwa kuonyesha usafi wa jiko. Usafi wa jikoni bana, yani kunavutia, ni kama vile Zari akipika. Watu wanasema Zari ukiachana na kujua kupika pia ni msafi. Lakini kitu ambacho wamemsema Mama Dangote katika hii video hapa ni vile inavyoonekana kwamba anapika alafu kichwa kipo wazi. Kwenye upande wa comment pia nimeona hapa watu wanasema utawalisha watu manywele yako. Mwanamke ukiwa jikoni unatakiwa uvae vile vile na kilemba, na ndio maana hata zile apron huwa zinakuaga na vikofia vyake, wameweka vile kwa maana kabisa. Yes, kwa ungezifunga vizuri nywele zako na ungevaa hiko kikofia ama ungevaa kilemba basi ingekuwa poa. Lakini kuna wengine hawajaelewa pishi lake, kama siku ile alivyomnanga Tanasha Donna alivyokuwa anakaanga wale samaki. Kuna wengine walikuwa wanasema jamani, hao ni samaki au nini, mbona hatuelewi elewi, yani hatujui. Hapana, umetuonyesha kwamba nawe ni hodari jikoni, lakini bado inabidi uongeze mwendo kweli kweli, yani bado hujatuaminisha kama unaweza kupika. Mama Dangote naye leo hii ameliibua mara baada ya kumuona Tanasha Donna anatapa huko naye jikoni, mara akiwa anampikia bibi wake, mara akiwa anampikia nani, akiwa anapika tu nyumbani. Mama Dangote akaona okay, isiwe shida, isiwe shida, kwa kuwa mimi ndo nilianzisha kwamba yeye ni mtu ambaye kwa habari ya jikoni, japokuwa si kwamba alisema Mama Dangote, ila watu wa familia, mfano Esma Platnumz, jamani, kuna kipindi Zari alivyokuja alisema kabisa, bora umekuja kaka yangu atanenepa, sio wale wengine ambao walikuwa wanamlisha chipsi. Sasa unaweza kuona kabisa kwamba hapa anayesemwa nani ni Tanasha, na hata kina Juma Lokole walimzungumzia vibaya kweli kweli Tanasha alivyoondoka, zikiwemo hizo habari za kutokuwa msafi, kutokumwandalia mume wake chakula na vitu vingine kama hivyo vinavyomuhusu. Sasa Mama Dangote ameamua kutupiga na kitu kizito kichwani, ama ameamua kumpiga Tanasha na kitu kizito kichwani, akishare hiyo video hapo iliyoambatanishwa na picha kadha wa kadha kwenye Instagram page yake hapo, na watu wengi sana walicomment. Kuna huyu hapa aliandika jiko zuri na safi, congratulations ma. Yani amesema kwamba jiko ni zuri, lakini vile vile jiko hilo ni safi. Huyu hapa akasema hiyo mboga mwisho itakuwa mtori, maana sio kwa kukoroga huko. Na kweli Mama Dangote anakoroga, anakoroga. Maana kawaida ya mboga ukishaweka viungo wewe funika ichemke kwa dakika kadhaa, ionje itoe. Kawaida vile vile ya mchemsho ni kwamba changanya kila kitu, weka pale, ifunike, ichemke, ikimaliza itoe. Sasa yeye anakoroga zifu ni ugali, ni uji wa ugali, yani anakoroga mpaka basi. Huyu hapa alicomment akasema mbona mifupa kama unafuga mbwa. Mwingine anasema mpishi poa. Mwingine akaandika mama ntilie. Huyu anasema hujavaa kofia utawalisha watu nywele mama. Yani ndio vile anamkosoa, anamwambia kwamba ni sawa upo jikoni unapika, lakini kofia ni muhimu, usije ukawalisha watu hizo nywele zako. Mwingine akasema kwamba da, mkaango wa nguvu huo. Huyu anasema Mama Dangote. Huyu anasema hongera mama, ulilea kwa tabu, sasa unakula raha. Huyu anasema Mama Dangote kiboko yao. Mwingine akasema mimate imenijaa. Mwingine akacomment akasema Mama Dangote, kumbe unatumia mkono wa kushoto na kupenda mama yetu. Huyu hakuwa anajua. Mama Dangote kwa kweli anatumia mkono wa kushoto katika asilimia kubwa ya kazi zake nyingi, mkono wa kushoto ndo mwepesi. Kama ilivyo kwa wengi, mkono wa kulia wanaotumia kwa kula, wanaotumia kwa kuandika, na ndio mwepesi pia katika kufanya kazi mbalimbali. Hii kwa Mama Dangote imekuwa sio, ni mkono wa kushoto ambapo pia amemrithisha hadi Tiffah. Tiffah anatumia mashoto pia. Huyu alicomment akasema nilifikiri mama tayari yeye mzungu, Kumbe bado hupima ladha ya chumvi kwa staili ile. Yaani mama hapa alionekana kama anachukua hivi anaweka kwenye mkono alafu anaonja. Sasa uzungu jamani, kwa nini kuna staili gani ya kuonja nyingine zaidi ya hiyo? Anyway, anasema kwamba anyway anatumia mashoto, mwingine anasema hongera, wewe anasema hivyo inavyokoroga inaonyesha muda mrefu sana hajakaa jikoni. Yaani kwa namna Mama Dangote alivyo hapo, pengine alitaka tu yeye apigwe picha ama achukuliwe tu video akiwa anapika, ila kiuhalisia si yeye ambaye yuko jikoni kwa muda huo, kwa sababu anavyokoroga unaona kabisa kwamba huyu si mtu ambaye ana experience na haya mambo. Anaweza kawa anajua, lakini ile tayari ameshakuwa mtu mkubwa sasa hivi kwamba si lazima apike, wafanyakazi wapo, akiingia yeye ni kupenda. Kwa hiyo inatengeneza mazingira ya kusahau baadhi ya vitu. Hata ukienda, yani kama si mtu wa kufanya hiyo kitu mara kwa mara, akili inakuwa inachukua vitu vingine kabisa na kusahau baadhi ya procedure za jikoni ukitaka kuandaa kitu fulani na kadhalika. Anyway, huyu hapa ni Mama Dangote. Hapa tunamuona akiwa anapika. Ni kama jibu kwa Tanasha Donna, kwa sababu Tanasha Donna amekuwa na mfululizo wa clip mbalimbali akiwa jikoni anapika. Watu wanadai kwamba ni kama majibu hivi kwa Tanasha Donna, kwa sababu hata Tanasha alivyokuwa anafanya vile ilikuwa ni kama majibu kwenda kwa hii familia ambayo ilimnanga kweli kweli kwamba si mtu ambaye anajua kupika, kumwandalia mume na mambo mengine kama hayo. Achilia komenti yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikuta.